Ukatuambia kwamba sheria ipi ambayo inasimamia sana haya masuala ya ndoa na talaka kwa ujumla pamoja na kutengana. Karibu.
Naam, shukrani sana. Kwa Tanzania msingi kabisa tunaupata katika katiba yetu ya Tanzania ya mwaka 1977, ndio tunapata msingi wa sheria zote, kwa sababu sheria hiyo ni sheria mama kwa Tanzania hapa.
Sawa sawa.
Tukibase katika mambo ya ndoa, tunakuja kuikuta sheria moja inaitwa sheria ya ndoa ya Tanzania.
Sawa.
Sawa, The Law of Marriage Act sura namba 29, ambayo hapo tunakuta mambo yote ya ndoa yameelezewa hapo. Mfano katika suala hili la mambo ya kutengana na talaka tunaikuta katika kifungu cha 110, ndio kifungu ambacho kimeelezea decree of separation na decree of divorce.
Naam. Naam, msomi huyo anatujuza kuhusiana na sheria ya wewe na mimi tulikuwa tufahamu kwamba kuna sheria mahususi kabisa inayosimamia haya maswala talaka, kutengana. Amezungumza kwa ufasaha kwamba msingi unaokuta kwenye katiba. Amezungumzia zaidi pia masuala ya sheria ya ndoa, wao wanaita the Law of Marriage Act, ameisema hapa sura namba 29. Msomi, mara ya kwanza kipindi tunaanza ulisema kwamba kuna dhana ya talaka na kutengana, ukazungumzia dhana ya kutengana, ukazungumzia athari za kutengana ni zipi, kwa maana ya kwamba watu wanaweza wakarudiana au wakaachana moja kwa moja. Hapo sasa kwenye kutengana, unaweza ukaweka bayana au ukamwaga maji chini sasa, tupate kujua kwamba je, wanavyotengana ni kwamba kila mtu anakwenda makwao sasa au inakuwaje hapo? Hebu tufafanulie kidogo hapo kama unaweza ukatu.
Ya, asante. Kama ambavyo mwanzo nilisema kwamba dhana ya kutengana, tunawatenganisha wanandoa hawa kwa ajili ya cool down their temper, wapunguze hasira zao, huyu aende pointi hii na huyu aende pointi hii, wapunguze hasira zao. Kumbuka kwenye ndoa au wanandoa ni lazima wakutane, wafanye mambo yao wakiwa na umoja. Mahakama inaweza ikaangalia nature ya tatizo ambalo linafanya wao kutoa decree of separation. Kama tatizo hilo ni kubwa sana, basi watu hao wataenda mbali.
Sawa sawa.
Kwamba huyu anaweza akarudi kwao, huyu akaenda kwao, au huyu akaenda huku, huyu akaenda huku. Lakini kuna baadhi ya matatizo mengine wanaweza wakagawana humo humo ndani, lakini wakagawana vyumba, huyu akaenda chumba hiki akakaa shirikiani na mwenzie, na huyu akakaa shirikiani Ndiyo.
na mwenzie. Msomi, najua na kushindilia maswali lakini ni tunataka tuelewe kwa ujumla. Ikitokea watu wametengana, huyu ameenda kwao, mmoja kabaki hapa sasa, kati ya wanandoa mmojawapo akaamua kupata mwanamke mwingine au mwanaume mwingine kuolewa, je, kisheria hiyo ni ndoa au sio ndoa?
Naam, tunaposema kwamba hao watu wametengana, oda imetoka mahakamani kwamba Bi Aisha sawa na Juma watengane, haina maana kwamba watu hawa wamemaliza ndoa yao, kwamba hakuna tena ndoa. Hapana, ndoa bado inaendelea kustendi vile vile.
Sawa sawa.
Huyu ni mume wa Bi Aisha na huyu ni mke wa nani? Wa Bwana Juma.
Aha, kwa hiyo kwa dhana hiyo sasa, kama sitakosea, unataka kutueleza kwamba ukitengana na mtu sio kwamba umemaliza ndoa, uko bado kwenye ndoa. Kwa maana ukioa tena wakati upo kwenye kipindi hiki sasa cha kutengana, mahakama imetoa amri ya kutengana, kwa maana ya kwamba mpate nafasi ya kutafakuri kwa kina. Wewe ukatokea umeoa, hiyo ndoa ni batili.
Ni batili kabisa.
Aha.
Batili.
Msomi huyo anatuambia hapo bwana Mwangunguru anatupitisha, anatuambia kwamba ukitengana, mahakama imetoa amri ya kwamba mtengane kwa muda, mkatulize hasira zenu, mkatoe makando kando yenu, madukuduku yenu. Hicho kipindi wewe ukaamua kuvuta jiko lingine ukaoa, hiyo sio ndoa, ni batili.
Kwa hiyo karibu
Na hapo kwa kuongezea ni kwamba kipindi chote cha kutengana,
ndio
wewe mwanaume ukaenda kupata mwanamke mwingine, huyu mke ana haki ya kuja kukufumania the same same.
Sawa sawa.
Mwanamke ukaenda kwa mtu mwingine, huyu mwanaume ana haki ya kuja kukufumania kwa sababu bado wewe ni mke wake, wewe mwingine bado huyu ni mume wake, Bado ana haki ya kuja kukufumania tu.
Sawa sawa. Okay. Sasa msomi, unajua hili swala wataalamu wanasema ni very sensitive, kwa maana kwamba linagusa hisia sana.